Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Wiki iliyopita siku ya Ijumaa, Balenciaga walitoa taarifa rasmi ya kuachana, yani kusitisha kufanya kazi na rapper Kanye West kwenye mwendelezo wa ufanyaji kazi wao upande wa masuala fashion pamoja na mavazi ambayo ulikuwa ni ushirikiano baina ya pande mbili, Yeezy and Gap pamoja na Balenciaga. Lakini kutokana na zile comments ambazo alikuwa akizifanya rapper Kanye West kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter na Instagram kuhusiana na mijadala ya White Lives Matter, kuzungumzia vile ambavyo ilitafsiriwa ni vibaya sana kuhusisha Wamarekani weusi lakini pia wa Jewish. Haya ndio yalikuwa maamuzi ya Balenciaga kuamua kusitisha kufanya naye kazi. Sasa rapper huyo, kwa kuwa kwa sasa ni ngumu sana kumpata upande wa kufanya reaction kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram pamoja na Twitter, kutokana kuwa ni muda mrefu tayari umekwisha kupita tangu azuiliwe kuitumia mitandao hiyo, alipata nafasi ya kufanya mahojiano na TMZ na kufunguka ama kureact juu ya maamuzi ya Balenciaga, ambapo yeye kwanza, kitu cha kwanza alichokisema alisema hivi alipoulizwa amejisikiaje kwa maamuzi ya Balenciaga kuamua kusitisha kufanya naye kazi, akasema kwamba hajali kwa sababu haijamuaffect ama haijaathiri mfuko wake, yani upande wa kuingiza fedha, na kuwa hajapoteza kiasi chochote cha fedha. Lakini sio hivyo tu, hamlipi chochote, na kuendelea kutoa maelezo yake kwa kusema kwamba alipoona Balenciaga kupitia kwenye website yao wameondosha picha zote ambazo zilikuwa zikihusisha wao upande wa kibiashara, hiyo ndio siku ambayo alijihisi kabisa ni mtu ambaye amejifea kuwa huru zaidi. Hakuishia hapo, pia akawa amempa pongezi kubwa sana creative director wa Balenciaga aitwaye Dem, na huyu ndiye mtu ambaye alikuwa na ushirikiano mkubwa sana na naweza kusema ndio ambaye alipave the way ya wao kuwa pamoja, ushirikiano kati ya Years and Gap pamoja na Balenciaga, na kusema kuwa alijaribu kufanya naye kazi na ni mfanyakazi mzuri sana, ni creative director wa Balenciaga ambaye kwa kufanya naye kazi ilikuwa ni kitu poa, lichokuwa alipojaribu kumnunua, yani kumchukua kufanya naye kazi, Balenciaga hakuwa tayari, na hii kufanya ushirikiano wao kutokuwa mkubwa vile ambavyo yeye mwenyewe alihitaji, na hivyo kuona kabisa it's better kwa sasa kuweza kuachana nao. Kwa hiki ambacho rapper Kanye West amekizungumza hapa ni kwamba ni kama ameweka nia zake za wazi kwa sasa kutaka kufanya biashara upande wa masuala ya fashion na utoaji wa brandi za mavazi yake ye mwenyewe bila kuwa na uegemezi wa brandi kubwa kama hizi. Kanye West hakuishia hapo, pia akatolea baadhi ya mifano ya interviews ambazo kwa sasa ni kama ameonekana kutokupewa nafasi kubwa sana, kwani kuna interview ambayo inaitwa Uninterrupted aliifanya licha kwamba haikurushwa, na yote yote ikitajwa kwamba ni interview ambayo alizungumza mambo ambayo ni mazito kwa kutumia maneno makali, kwa kuzungumza vibaya kuhusiana na races, lakini kutokana na hayo yote haikurushwa. Lakini akasema alipopata nafasi ya Drink Champs interview akazungumza mitazamo yake, wakaamua kuiondosha. Yote yote tu ni kutaka kujaribu kumuona kwamba yeye ni mtu mbaya na wao kuweza kuchukua points, lakini muda utakapofika kile ambacho anakimaanisha basi kitaeleweka. Licha kuwa mpaka sasa Adidas, kampuni kubwa ya mavazi ambayo wana ushirikiano na rapper Kanye West, wamekaa kimya juu ya reaction zozote ambazo walipaswa kuzifanya na kile ambacho Kanye West alikitaka kwa kutaka kuachana hiyo brandi. CEO wa Endeavor, hii ni shirika ambalo linajihusisha na masuala ya burudani hasa upande wa television, aitwaye Ari Emanuel amepaza sauti na kusema kwamba anatamani sana kuona makampuni mbalimbali ambayo yamekuwa yakishirikiana kwa kufanya kazi na rapper Kanye West kwa haya matukio ambayo ameyafanya hivi karibuni, basi kuweza kuachana naye kabisa, iwe ni makampuni ya mavazi na masuala ya fashion, lakini pia masuala ya muziki na kadhalika. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusisha rapper Kanye West. Hii hapa ni SNS Media.